Kiongozi wa Yanga Engineer Hersi akijua kabisa kwa nafasi yake yeye ni kiongozi wa klabu ya mpira, moja ya klabu kubwa hapa Tanzania, klabu ambayo ina watu wa aina zote, ina watu wa dini zote wanapenda mpira, watu wa haiba wa vyama vyote wanapenda mpira.
Engineer Hersi.
Yanga wako CCM, Yanga wako Chadema na vyama vingine vidogo vidogo wote wamo mle ndani. Sasa Engineer Hersi tumemsikia, tumemwona akisema kwamba yeye kwa na taasisi mbili anazoziongoza ambazo anahusika, taasisi ya GSM na ya klabu ya Yanga ambayo ndio kiongozi wa klabu ya Yanga. GSM akatoa milioni ngapi? Bilioni 10. Na kwa Yanga imetoa shilingi milioni 100. Mpaka mwendesha kipindi alimrudishia, akamwambia hivi, sijasikia vizuri. Akamrudishia, akasema tena hivyo.
Shiriki katika kuleta jitihada za kuipata bilioni 10, klabu ya Young Africans na yenyewe ikapenya hapo hapo, na yenyewe itatoa kiasi cha shilingi milioni 100. Asante sana.
Hiyo ya mwisho sijaisikia. Hiyo ya mwisho sijaisikia hiyo.
Young Africans itachangia shilingi milioni 100.
Wow.
Sasa this is the conflict of interest. Kwanza conflict of interest ya kwanza ni Engineer Hersi ametuthibitishia kwamba ni mfanyakazi wa GSM na wakati huo huo ni rais wa klabu ya Yanga. A conflict of interest. Inapotokea ni hatari sana kwamba wewe ni kiongozi wa klabu alafu wewe pia ni sehemu ya watumishi wa kampuni inayodhamini hiyo klabu. Inapotokea conflict of interest, anasimama upande gani Engineer Hersi? Hili ni tatizo la kwanza ambalo Yanga wenyewe wanatakiwa walione. Hili tatizo Yanga wanatakiwa walione.
Naona wametoa barua ya ufafanuzi pale.
Sasa niende huko, hili ni tatizo. Yaani hapa nataka kuonyesha kuna tatizo hapa kwamba Engineer Hersi ni kiongozi wa Yanga, alafu mdhamini ni GSM. Engineer Hersi huyu huyu pia ni mtumishi wa nini? Wa GSM. Kuna conflict of interest. Ikitokea kuna kutofautiana, anasimama upande gani? Lakini pili, kitendo alichokifanya Engineer Hersi na Yanga, wameenda kinyume na article namba 4, article 14, 19, 17 na 19 katika zile sheria za FIFA ambazo zinazuia klabu ya mpira na viongozi wake kushiriki kuwa sehemu kwenye matukio ya kisiasa.